Ukifanikiwa kupita kwenye Instagram page ya Bahati, msanii kutoka Kenya ambaye ana trend kwa ngoma ya Huyu ambayo ilikuwa iko namba 2 kwenye trend huko nchini Kenya, ameingia kwenye vita kubwa na msanii kutoka Tanzania ambaye pia ni producer, tunamfahamu kama producer lakini pia ni msanii anaitwa GENIOUS JINI ambaye alifanya ngoma fulani ambayo ilikuwa hit na ikaenda sana. Alifanya na Jay Melody inaitwa Juu kama unaikumbuka. Sasa ile ngoma inasemekana kwamba imekopiwa na kutengeneza ngoma ya Huyu ambayo Bahati Kenya ametamba nayo kwa muda kadhaa na kufika namba 2 kwenye trend kwenye mtandao wa YouTube. So far imeondolewa kwenye mtandao wa YouTube na GENIOUS JINI ndiye ambaye mhusika mkuu ambaye ameishusha ngoma hiyo kutoka katika mtandao wa YouTube. So Bahati amezungumza kwa masikitiko makubwa. Naomba nikusomee alichokiandika hapa. Ameposti kwenye screenshot ambayo inaonyesha YouTube inasema this video is no longer available due to a copyright claim by GENIOUS JINI X66. Na kwenye caption akaandika another attack from Tanzania. Who is GENIOUS JINI X66? He maliciously deleted my song hashtag huyu from YouTube number 2 on trending. Akaweka alama za kushangaa pale, emoji za kushangaa. So far Harbon Gold akaweka emoji za kucheka kwenye sehemu ya comment. Na GENIOUS JINI ambaye anadai kwamba ngoma hiyo imeweza kukopiwa kwenye ngoma ya Juu akimshirikisha Jay Melody amezungumza kwenye interview ambayo amefanya na kituo cha SNS na kuweka wazi kwamba vionjo ambavyo vimetumika kwenye ngoma hiyo, especially beat, inafanana kabisa na wimbo wake ambao amemshirikisha Jay Melody. So far ndo maana ameamua kuifuta ngoma hiyo kwenye mtandao wa YouTube, na si kwamba kwa sababu ngoma hiyo imefika kwenye trend ndio maana akaifuta. Hata kama ingekuwa haijafika kwenye trend angeifuta vile vile. So GENIOUS JINI design fulani kama hivi anahitaji maokoto kutoka kwa Bahati Kenya, na so far Bahati amelalamika na kusema kwamba hamjui. So far GENIOUS JINI anasubiri simu tu ya Bahati kwamba bana, tuyamalize na vitu vingine kama hivyo, mambo yaendelee, mziki uende mbele. Unalichukuliaje jambo la kukopi kopi ambalo limekuwa na muendelezo mkubwa sana kwa wasanii wa kibongo na Afrika kwa ujumla? Hivi karibuni ikumbukwe tu ngoma ya Jux Enjoy featuring Diamond ilishushwa na msanii Sapolo Guano kutoka Kongo na kuzua mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na baadaye ngoma hiyo kurudishwa. Je, ngoma hii itarudi ambayo ni ya Bahati? Mimi naitwa Sponsor.